إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من البدعة وضلالات من النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwa, Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa al-makhluqat wa fawata baina al-makhluqat min haythu qadari wal manzili wa sharafi, yakhtaru man yasha'u lihikmah. Wa min al-makhluqat alladhi ikhtarahu Allah subhanahu wa ta'ala al-azman, wa min al-azman shahru Allah au shahru Ramadhan, wa Ramadhan mawsim min mawsimi al-khair. Rawa an-Nasa'i ومن المخلوقات اختاره سبحانه وتعالى الأزمان، ومن الأزمان من هذه الأيام شهر رمضان. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala ameumba viumbe vyake, na viumbe alivyoviumba amekwenda kuvitukuza viumbe kama vile kulingamana na zama na kulingamana na vyeo na kulingamana na qadar. Na miongoni mwa viumbe vyake Allah subhanahu wa ta'ala alivyoviumba, ndani ya hivyo viumbe basi kunapatikana mwezi wa Ramadhani. Ramadhani ni kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala amekitukuza. Bal Ramadhan mausim min mausimi alkhair, licha ya kwamba ni zama, Ramadhani ni msimu na ni miongoni mwa misimu ya kheri. Rawa an-Nasa'i fi sunanihi qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: hadha Ramadhan qad ja'akum. Anasema An-Nasa'i katika sunani yake, Anasema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hadha Ramadhan qad jaakum, huu ni mwezi wa Ramadhani umewakujieni. Tufattahu fihi abwabu aljanna, Mtume anawaambia masahaba zake, hakika huu mwezi wa Ramadhani umewakujieni. Ndani ya huu mwezi Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kufungua milango ya pepo. Watughallaqu fihi abwabu jahannam, na ndani ya huu mwezi milango ya motoni inakuwa ni yenye kufungwa. Katika tafsiri ambayo inaeleweka zaidi ni kwamba mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwafundisha masahaba na alikuwa akiwaandaa masahaba, Ramadhani inapofika wanatakikana wawe watafanya vipi au watajiandaa vipi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hakikatan idha futihat al-abwab, milango inapofunguliwa, yabdu an tadkhulu fihi, inapasa wewe uwe ni mwenye kuingia katika milango kama ile. Ikiwa mwezi wa Ramadhani ni msimu wenye kheri, basi hikma yake ni Allah subhanahu wa ta'ala ni kuifungua milango ya pepo. Watakaoshindana katika kheri washindane ili wapate kuingia katika pepo ya Allah. Na ikiwa ni musimu wa khairi, basi moto wa jahannam unakuwa ni wenye kufunga, ili watu wasitende mabaya, ili watu wasipate kuingia moto mkali wa jahannam. Asema Imamu Nasai, anaendelea akisema, wasulsila shayatin au wasuffidat shayatin, na mashaitani inapoingia mwezi wa Ramadhani, tusalsal, mashaitani wote Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha mashaitani wanafungwa minyororo ili wasiwe ni wenye kuwashawishi wanadamu katika msimu wa kheri kama huu. Asiwe mwanadamu atatafuta hoja yoyote ya kujitetea kwamba sheitani au Iblis amekuwa ni mwenye kumlaghai katika mwezi kama huu. Ndio mwezi unapoingia mashaitani wote hukusanya wakawekwa minyororo wakafungwa. Ndugu zangu, mujibu wa hii hadithi ni kuonyesha ni namna gani utakavyojiandaa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni vipi utaukabili huu mwezi na utaupokea vipi ikiwa umepewa bishara ya kwamba pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala inafunguliwa. Annas, watu, yatafawatuna fi istiqbali Ramadhan, watu wanatofautiana katika kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, tofautan adhima, kutofautiana kuliokuwa kukubwa. Kuna watu wengine Ramadhani inapokuja basi wao unapanga tu ni masoko mangapi atayatembelea ili aweze kujiandaa katika stoki yake ya nyumbani, na wengine ndio wanaandaa safari zao za kusafiri. Utamuona huyu ameenda Dubai, ameenda Qatar, ukimuuliza kwa gharadhi gani, anakuambia anaenda kutafuta maandalizi ya Ramadhani ili Ramadhani akifika nisijisumbue. Lakini hayo si malengo. Malengo ni kwamba istidad qalbiyan, ni malengo ya kujiandaa kiroho, ni malengo ya kufuta yale uliyoyapitia ili uweze kuyapitia ukabili huu mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa umsafi, Allah aweze kukupokea kiukamilifu. Rawa Imamu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi amepokea fi Jami' wa Ibn Majah fi sunanihi hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Anasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, idha kana awwal lailatin fi shahri Ramadhan, unapokuwa usiku wa kwanza, usiku wa kwanza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, sufidat shayatin, wale mashaitani wote hukusanywa wakafungwa, wa maradatul jinn, na wale majini waovu, si mashaitani peke yake hufungwa, bali majini waovu pia hufungwa. Ndio maana ni aghlabia kumpata mtu amepandisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ikiwa atakuwa amepandisha, basi atakuwa ni yeye mwenyewe yotafuta visababu, kama wengine walivyokuwa na sababu. Inapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi ulai anaumwa, magonjwa yanakuwa ni mengi, anatafuta tu kukimbia ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pia majini waovu Allah subhanahu wa ta'ala huwakusanya akawafunga. Wa ghulikat abwabu nar, na milango ya moto yote hufungwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Ramadhani ni msimu wa kheri, ni msimu wa rahma, ni msimu wa kuchuma yaliyo mema na kuachana yaliyokuwa maovu ambayo yamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana katika mwaka mzima Allah subhanahu wa ta'ala amejalia huu msimu wa Ramadhan ndio msimu peke yake pepo ya Allah hufunguliwa na moto wake hufungwa. Hakuna msimu mwingine isipokuwa msimu huu. Kwa hivyo ndugu zangu, lazima ufatilize, ujue utatenda nini ambacho kitakurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma, kisha baada ya kuwa mashaitani wamefungwa na majini waovu wameshikwa na milango ya moto ikafungwa na milango ya pepo ikafunguliwa, Mtume anasema thumma yunadi munadi, kisha ananadi mwenye kunadi. Wa fi riwaya, na katika riwaya thumma yunadi malakun, kisha ananadi malaika. Anasemaje malaika kama huyo? Anasema ya baghi alkhairi aqbil, ewe mwenye kuikimbilia kheri, ewe mwenye kupapia jambo la kheri, ewe mwenye kukimbilia mazuri, aqbil, kuwa ni mwenye kuyakimbilia. Wakati ndio huu, fursa ndiyo hii, kimbilia yale ya kheri, kimbilia upate kufuzu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yunadi aidan, kisha malaika kama huyo ananadi anasema wa ya baghi shari aqsir, na wewe mwenye kutafuta shari, na wewe ambaye umezoea ada yako kutafuta maovu, aqsir, kuwa ni mwenye kupunguza, kwa sababu mwezi huu si wa kuchuma maovu, mwezi huu ni wa kuchuma yaliyokuwa mema peke yake, ili upate kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وإخواني، أما بعد. Ndugu zangu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara ya pili na kuihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani fillah, ndugu zangu wapenzi wa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ametutakia kheri, kheri iliyo kubwa, kwa kuwa ametujalia mimi na wewe mpaka sasa hii tunapumua, na kila mmoja wetu akiwa na raghba Ya kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi usiofanana na miezi mingine. Allah subhanahu wa ta'ala ameutukuza mwezi kama huo, bali mtume wetu anasema faman hurima khairaha faqad hurim, atakayenyimwa kheri ya huu mwezi kwa hakika amenyimwa kheri kubwa sana. Katika hadithi ambayo tumeisoma tunaangalia kwamba katika binadamu au al-insan fi shahr Ramadhan yanqasim ila qismain, wanadamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan wanagawanyika vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza, waja ambao wanapapia yaliyo mazuri, wanayakimbilia yaliyo mazuri. Utamwona mtu yeye mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiingia, utamuona katika safu ya kwanza katika kuyakimbilia yale yaliyo mazuri, kutoa sadaka, kusoma Qur'ani, kuwasaidia wasiojiweza na mengineyo mengi. Akatenga wakati wake, sehemu yoyote yenye kheri utamkuta. Ndio maana Mtume alivyosema, thumma yunadi malakun ya baghi alkhairi aqbil, ni kwa sababu kunao ambao siku zote nafsi zao zimezoea kukimbilia kheri, na watu wengine baghi ya shar, ni wale kukimbilia mambo ya shari daiman, wamezoea hata Ramadhani ikaingia wao wako pale pale kwenye maskani, utamkuta bado yuko kwenye mambo ya upuzi, bado yuko, haumpati msikitini kusoma Qur'ani au kusikiliza durus au kujishughulisha na mambo ya kheri au kuzidisha katika nawafil au kuhimiza katika kusali salatul jamaa maa al-imam. Ni mtakasi, yani ni mtu ambaye amezoea yeye kujichelesha na kujiweka nyuma. Ndio maana watu hao wamegawanyika sampuli mbili, an-nafsi baghiya lilkhair, nafsi ambayo inaikimbilia kheri fi Ramadhan. Tara baadhi an-nas yanshatuna fi hadha, unaona baadhi ya watu mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiingia wanaingiwa na nashat, wanakuwa na pupa, hakuna kheri ataiacha. Kama ni sadaka msikitini, maji atajitolea, kufuturisha watu atafuturisha, hataki kuachwa nyuma kwenye jambo la kheri. Na kuna watu wao baghi ya lishari, wao shari haiwapiti. Kwa hivyo hadithi inatuonyesha kwamba annas yanqasimu ila qismaini fi shahr Ramadhan. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, ni lazima uiandae nafsi yako, uangalie utakuwa katika kundi lipi. Je, ni kundi la kwanza au ni kundi la pili? Ndio maana bishara ikaja usiku wa kwanza Ramadhani inapoingia, mwezi umeonekana, pale ndio malaika ananadi, na pale wanadamu wengi hujisahau, wengine hujiandaa kwa sababu ya tarawih, wengine hujiandaa kwa sababu ya suhur, lakini pale ndio unapotakikaniwa uidiriki dua ya malaika kama ile, umnyenyekee Allah subhanahu wa ta'ala, umuombe akuafikie ili upate kuifunga Ramadhani kisawasawa na kutenda ibada ambazo zinatakaniwa, ili dua ya malaika kama ile ipate kukusibu. Ahibati fillah, rawa Imamu Ahmad, amepokea Imamu Ahmad fi sanadi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Imamu Ahmad katika musnadi ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, lamma hadhara Ramadhan, Pindi Ramadhani ilipofika, lamma hadara Ramadhan, pindi Ramadhani ilipofika, qala rasul, Mtume aliwaambia masahaba zake, qad jaakum Ramadhan, Ramadhani imewaingilieni kwa sasa. Mtume alikuwa akiwakusanya masahaba kueleza huu mwezi ulivyo na kuwapa darsa vipi mtakavyoishi katika huu mwezi. Ramadhani imewakujieni, fama baad, baada ya kuja ni nini? Shahrun mubarak. Mtume akawaambia, eleweni ya kwamba huu ni mwezi wa baraka, wala shakka fihi, huu ni mwezi wa baraka ndugu zangu. Vyakula ambavyo hujawahi viona katika miezi mingine utaviona, pamoja na kuwa maisha magumu, lakini tunayakini ya kwamba mwezi wa Ramadhani ndio mtu ula vizuri kwake, na kama hali vizuri ndio mwezi ambao ataalikwa aenda akale mapochopocho ambayo hajawahi kuyala. Kwa sababu gani? Ni mwezi wa baraka, ni mwezi ambao una nuru, ni mwezi ambao umetulia, ni mwezi ambao umeteremshwa kitabu cha Allah kitakatifu, na ni mwezi ambao kuna usiku ambao Allah subhanahu wa ta'ala huteremsha malaika wote, kisha akaanza kupanga qadar ya ulimwengu ambao ni Lailatul Qadr. Mtume anaambia shahrun mubarak. Baada ya kuambia kwamba ni shahru mubarak, kisha akawaambia iftaradha Allahu alaykum siyamahu, Allah subhanahu wa ta'ala jueni ya kwamba amewafaradhishieni kuufunga huo mwezi, pamoja na kuwa ni mwezi wenye baraka, ni mwezi Allah subhanahu wa ta'ala amewafaradhishieni kuufunga. Hii ni dalili kwamba huu mwezi ni lazima ufungwe, na mwenye kuacha kuufunga anapata madhambi na anakuwa na deni mpaka ila yaumi alqiyama. Lazima ufunge mwezi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, enyi muliamini, Allah subhanahu wa ta'ala jueni ya kwamba amewafaradhishieni kuufunga huu mwezi, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama alivyowafaradhishieni waliokuwa kabla yenu. Bimaana huu mwezi hatujaanza kuufunga sisi, kulikuweko waumini waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala waliufunga, na sisi tumefaradhishiwa tuufunge huu mwezi. Ndio Mtume akasema qad furidha alaykum siyamahu, kwa hakika mmefaradhishiwa kuufunga huu mwezi. Wa fi akhir alhadith, na mwisho wa hii hadithi Mtume akasema wa fihi lailatun, na ndani ya huu mwezi kuna usiku khairun min alfi shahr, usiku huo ni bora kuliko miezi elfu, alf shahr, ni usiku huo mmoja ni bora kuliko miezi alfu. Man hurima khairaha, Mtume anasema yeyote atakayefanya mchezo mwezi wa Ramadhani, sio mwezi wa kulala, sio mwezi wa kuwa kwenye WhatsApp au wa kuwa kwenye TikTok au wa kuwa kwenye nini. Mtume anawaambia, anawatahadharisha masahaba, yeyote atakayezembea katika huu mwezi akanyimwa kheri yake, man hurima khairaha, yeyote atakayenyimwa kheri ya huu mwezi, faqad hurim, ajue ya kwamba amenyimwa kheri zote za dunia, amenyimwa kheri zote za dunia. Kwa hivyo intabih, kuwa mwenye kuzinduka Muislamu, mwezi wa Ramadhani lazima ujiandae kisawasawa.
Lazima urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaza kikoi chako kama Mtume alivyokuwa. Inapofika miezi ya kheri, kana yashuddu izara, alikuwa akikaza kikoi chake, wayuhajiru ahla, na akiwahama ahali zake kwenda kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Warasulu sallallahu alayhi wasallam khairul bashari, na mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kiumbe bora. Amekuwa kiumbe bora kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amemsamehe madhambi yatakayokuja na yale atakayoyatanguliza. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Allah subhanahu wa ta'ala amemsamehe madhambi yake atakayoyatenda na yale ambayo atakayoyachelewesha. Huyo ni mtume, alikuwa akifanya bidii na akileta juhudi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fama balu ana wa ant, je, mimi na wewe ambapo tuna taksiri nyingi sana katika maisha yetu, tumedhulumu, tumetukana, tumepiga, tumeacha ibada nyingi zimetuacha. Ndio fatilize huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ndugu yangu, naomba utambue mwezi mtukufu wa Ramadhani una ibada nyingi sana. Ni wewe mwenyewe uangalie ni ibada gani utakayoifanya, lakini ibada hiyo iwe ni nzuri, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala sote sisi anachotutaka kwetu, ayyukum ahsanu amala, ni yupi atakayefanya ibada, atakayefanya amal ikawa nzuri yenye kupendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usifanye ibada nyingi zikawa zitakosa uzuri. Shikamana na ibada ambayo unaiweza. Ikiwa ni kusoma Qur'ani, shikamana na Qur'ani yako, uamue kwamba kuanzia saa hii mpaka mwisho wa Ramadhani niko tayari nikae chini nifundishwe Qur'ani au nisome Qur'ani, niache kuisoma Qur'ani huku na kwama kwama. Au mimi Ramadhani hii nitajitolea kuonyesha watu maji mpaka Ramadhani itakapoisha. Kwa sababu gani? Khairu sadaqa, sadaka iliyo bora, saqyul ma, ni kuonyesha watu maji. Chagua ibada ambayo utashikamana nayo ili uende ukajitetee mbele ya Allah. Ya Rab, laqad qulta anta tunadhim au tanzur ila ay man ahsanu amala, laqad ahsantu amali. Ya Rab, ulisema kwamba wewe unaangalia aliyetenda matendo mazuri, mimi hii yangu ndio nimehakikisha nimeifanya vizuri. Kwa hivyo usikusanye ibada nyingi zitakazokushinda. Mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala anamjua, mambo mengi hawezi kuyafanya kwa wakati mmoja. Ndio akasema yuridu Allahu bikumul yusra, katika hiyo aya ya kufaridhishwa Ramadhani, wala yuridu bikumul usra. Allah subhanahu wa ta'ala anawatakia mepesi, wala hawawatakii mazito. Fanya lile unaloliweza, iwe ni ndogo lakini inaridhisha, iwe ni ndogo lakini umeifanya katika uzuri ambao Allah subhanahu wa ta'ala anaridhia. Mwisho nikimaliza khutba yangu, kaifa nastakbilu Ramadhan, vipi tuupokee mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kama sijakosea, bado siku 12, ni kama wiki na siku kadhaa. Tutapokeaje mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kila mmoja na hamu. Sikiliza nikwambie Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ibada hii ameita kwenye nida khas, asema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, ni wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Utapokeaje mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiwa na taksiri za nyuma? Ma yajibu alaina an nafal qabla an nadkhul fi Ramadhan, lile ambalo inatupasa sisi tulifanya kabla hatujaingiliwa na Ramadhani.
Tauba ni mja asimame mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala atubie kwake. Angalia hizi aya zinavyoshikamana. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Je, wajua malengo ya Ramadhani? Ramadhani imekuja kukusahihisha wewe vipi utaishi Allah namna anavyotaka katika ulimwengu mpaka utakapokufa. Ndani ya Ramadhani Mtume anakuambia ukitukanwa na mtu mwambie inni saim, mimi nimefunga. Kwa nini? Huwezi kumrudishia matusi. Ankutukana mwambie nimefunga. Unatakikaniwa hata kabla Ramadhani unapotukanwa usijibu au usirudishe yale matusi. Unapofunga wajuzuia kudhulumu watu. Hata baada ya Ramadhani jizuie usidhulumu watu. Ndani ya Ramadhani unaogopa usile haramu. Hivyo hivyo Allah ndiye anavyotaka uishi baada ya Ramadhani, usile haramu. Ndani ya Ramadhani anta multazim bisalawati alkhams. Hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyotaka uishi baada Ramadhan. Taqra'u alquran fi shahr Ramadhan wa ba'da Ramadhan anta ahlu alquran wa ahli, wewe ni mtu wa Qur'ani na wa kusoma Qur'ani. Hivyo ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyotaka uishi maisha yako yote, hata yatiyaka al-yaqin, mpaka kifo kitakapokufikia. Hayo ndiyo makusudio ya Ramadhani. Ndio maana anasema Waislamu, kabla hujaingiliwa na Ramadhani, osha ukurasa wako wa mwaka mzima uliopita. Umedhulumu, umeiba, umefanya shirki, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mwambie ya Rab, inni tubtu ilaik, nimetubia kwako ya Rabbi, nisaidie na uniongoze niwe ni mwenye kusimama ila sirati mustaqim. Na usiogope Muislamu hata ukafanya madhambi yakafika mbinguni, wallah uqsim billah, rahmatallah was'at kulla shay, rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala imeenea kuliko chochote. Kul ya ibadi alladhina asrafu, waambie waja wangu waliofanya israfu ya madhambi, asrafu ala anfusihim, waliofanya israfu ya madhambi kuzitendea nafsi zao, la taqnatu min rahmatillah, wasikate tamaa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu yaghfiru dhunuba jami'a, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote yote, anasamehe. Kuna mtu mwovu kama Ibilisi? Kuna mtu mwovu kama Firaun? Firaun alidai ya kwamba yeye ni Mola, ana rabbukumul a'la, lakini unzur birahmatillah arsala Musa, kwa rehma ya Allah alimtuma Nabiyullah Musa akamwambia idhhab ila firauna innahu tagha li'ash ya rab faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Ewe Musa, mwendee Firaun ukamwambie maneno yaliyokuwa laini, huenda akarudi nyuma kwa kumwambia maneno yaliyo laini, akawa ni mwenye kumcha Allah. Huyo ni Allah. Pamoja mtu amedai uungu, Allah anamtumia mjumbe akamwongelesha kwa maneno mazuri. Vipi mimi na wewe hatujawahi kudai uungu wala kuvuka mipaka? Na ule mtu ambaye alimuasi Allah subhanahu wa ta'ala mbele za malaika, ambaye ni Iblis, lamma umir, alipoamrishwa amsujudie Adam, faaba wastakba amama rabb, mbele ya Allah akakataa. Lakini alipoomba dua yake, qala rabbi faanzirni ila yaumi yub'athun, alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi usiniue, niweke mpaka siku ya mwisho. Allah alimwambiaje?
Akamwambia sawa, fa innaka qala rabbi faanzirni ila yaumi yub'athun, ya Rabbi niweke mpaka siku ya mwisho. Allah akamwambia sawa. Huyo ndio Allah mwenye rahma, umemkosea yeye, rudi kwake ukamwombe msamaha. Lakini kabla kula shay, huyo ni Mola wako, umefanya madhambi baina yako yeye na wewe, na kuna wanadamu wenzako umewadhulumu, una haki zao, una madeni yao, jisafishe madeni yao, walipe waliowakosea, waombe msamaha. Kwa sababu gani? Kwa sababu hili unalolifanya ndani ya Ramadhani, iwapo limdhulumu mtu ndio atakwenda kulipwa nalo. Funga zako, sadaka zako zote atalipwa yule aliyomdhulumu siku ya Kiyama. Kwa hivyo ni sasa, baada ya kutubia, wafate na wale uliowadhulumu kipesa, kuwatukana, kuwasengenya, kila kitu wanachojua. Hatujasalimika wanadamu, hatujasalimika sisi kwa sisi, hata mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wakati hata mke wako nyumbani muombe msamaha akusamehe, kwa sababu waishi naye, umemkorofisha mwaka mzima, umeishi naye, bila shaka uliwahi kumkosea. Muombe msamaha kwa sababu ni mke wako ndiye atakaye kupikia futari. Rudisha deni. Wengi wadaiwa mahari, usione kwamba wewe utasamehewa, pia hilo ni deni, rudisha. Ukifa nalo utadaiwa, hakuna aliyesalimika. Hata tukisema madeni, wake zetu wanatudai. Wajua kwamba mke wako kumnyonyesha mwanao pia unafaa mlipe. Tukihesabu hapa wangapi walinyonyeshewa watoto wao wakawalipa wake zao? Deni hilo pia unafaa walipe. Huo ndio Uislamu. Kwa hivyo tunadaiwa tulipe madeni ili tusifanye ibada hapa duniani, kesho wakaja watu, ya Rab, hadha dhalamani, hadha shatamani, hadha akala mala hadha wa shatama hadha wa daraba hadha, thumma yukhadhu min hasanatihi, kisha Allah achukue mazuri yako amlipe binadamu uliomdhulumu. Kwa hivyo tupokee mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa tumesafishika, hatuna madhambi wala doa, tuanze ukurasa mpya. Ibadallah, udhakirukum bisalati wassalamu ala rasulillah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai rashidin والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم عز الإسلام والمسلمين، اللهم عز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، واجعلنا ممن سنصوم ونقوم شهرك المبارك يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا للصلاة.